Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
These words by Uasin Gishu Senator Jackson Mandago, often taken as a form of comic relief in the political space, carry a lot of weight and the actual depiction of what Kenyan politics look like.
Tafadhali Bwana Rais, wewe wachia mimi mtu ya kitendawili nimnyoroshe.
Kenya's political scene is filled with party defections, strange alliances, and sudden friendships. All of these point to a simple fact. Political survival is often valued above principle. Politicians' ideologies and loyalties are changed every so often in pursuit of personal advancement, leaving voters bewildered. The speed at which a politician moves from one political alignment to another testifies one thing, that they never stood for anything in the first place. Sworn political enemies have in many occasions cursed each other in the morning, then evening finds them toasting, wining and dining together. Cabinet Secretary for Mining and the Blue Economy Hassan Joho, for instance, once a vocal critic of President William Ruto's bottom-up economic model, today he is aiding the president to realize the same economic policy agenda.
Kuna wazembe wengine juzi nawasikia kwenye jukwaa hapa, wankwenda kwa Alimbogo pale Kisauni, vurugu kidogo, wasema mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani.
Hasla inaitwa nini kwa Kiswahili? Hasara. Kwa hivyo ni mpangilio wa hasara ambao unaletwa hapa. Na tukumbuke ya kwamba nyoka ni nyoka. Nyoka akiwa mdogo ni nyoka, ana sumu, akiwa mkubwa bado ni nyoka. Vivyo hivyo mwizi akiwa kwa cheo kidogo ni mwizi, akiingia cheo kikubwa atakuwa bado kuwa mwizi. Mheshimiwa Ruto anajifanya anataka, lakini ameambia watu wake wakatae. Kwa sababu yeye 2005 alikataa. Hii 2010 tulionayo alikataa. Hata hii anaikataa. Tumemzoea, kazi yake ni kukataa. Yeye anajijali peke yake, hajali maskini hao wengine.
Alfred Mutua, now at the helm of the Ministry of Labor, has undergone a similar transformation.
That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya.
For COTU Secretary General Francis Atwoli, who was once one of Ruto's fiercest critics during the 2022 campaigns, seeing him in State House was nothing short of a shock for many Kenyans.
Wewe kufa na yeye ukijua uliambiwa ya kwamba huyu mtu ni hatari katika umoja wa nchi yetu. Huyu mtu ni hatari katika umoja wa nchi yetu. Hii mtu ni hatari katika umoja wa nchi yetu. Na nikasema wakati unamweka kwa kiti, ataweka Central Bank, ile Central Bank ya Kenya kwa mgongo hivi. Na akimbie nayo. Atakayepata shida ni nani? Ni wewe. And you people in Central Province, you must ask yourselves, in whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? Yes. How are you, sir? Fine, fine, fine. Sana, sana kupatia nafasi. Na ni lazima tukubali, si hivyo?
Your true colors are coming out. Unataka kukataa matokeo ya uchaguzi baada ya kuona unashindwa, si namna hiyo?
Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe.
The political class has mastered the art of exploiting public emotions, wielding ethnic identity, populism, and power dynamics to secure their positions.
Ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please, all politics is local. All politics is local. Listen to the ground.
The result, most citizens find themselves on the sidelines, watching as their real concerns are reduced to mere tools for political maneuvering.
Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. If you have financial challenges also, don't make it a community affair. Deal with your financial challenges as personal challenges. Au sio? Tusiwe watu ati wa kukusanya kabila. Kama niko na shida yangu mwenyewe ni deal nayo, si ndio?
If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, Useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila.
The ethnic card remains a powerful and strategic tool in Kenyan politics, its weight similar to that of the midfield position in a football match. Although it has worked in consolidating votes for politicians, it has also widened the ethnic fault lines that divide the nation, pitting communities against each other.
Kwa jeshi, tangu tupate uhuru, jamii wa Kikuyu wamekuwa na majenerali wengi, four star general, wale ambao wanasimamia jeshi yote, Air Force, Navy, Kenya Army, yule mkubwa mwenyewe ako na star tatu, star nne hapo anaitwa four star general, full general. Wamekuwa na Kibochi juzi, wamekuwa na Karangi, full generals. Wakale walikuwa na General Tonje, si ndio? Hata Sumbei alikuwa anatoka hapa juu hapa Jebarusi hapa, alikuwa komanda ya army. Three star general huyo, si ndio? Wakamba walikuwa na General Ndolo, General Mulinge, General Kianga, si ndio? Hawa ni watatu. Wasomali, jamii ndogo, walikuwa na General Mohamed, yule ambaye alipigana na mambo ya mapinduzi ya 1982, nyinyi mnakumbuka. Akatoka pale akakuwa mkubwa ya jeshi, General Mahmud, si ndio? Kaenda kule Coast, kumekuwa na General Kibwana, tukakuwa na General Mwathethe. Watu wetu, tangu tupate uhuru ya Kenya hii, hakuna Mluhya ambaye amekuwa na mawe tatu hapa, three star lieutenant general. Hakuna, haijawahi kuweko.
Viva! Viva, comrades, viva! Viva! Viva the people!
However, all is not lost. A new political wave is rising. It's a wave that dares to move beyond ethnicity and embrace unity, led by the younger generation.
We need a complete overhaul of our society. We need to restore ethics. We need to restore the value of education. We need to restore the dignity of the African girl. We need to restore the dignity of the African boy.
The youth are stepping up, determined to reshape the future. But the question remains, can they sustain this momentum? Will this wave crash against the shores of ethnic division, or will it rise to carry Kenya into a new era of politics?
Viva to the revolutionary spirit of Kenyans, viva! Viva! Viva the people of Kenya, viva! Viva!
BENJAMIN MUSYIMI for the Weekly Roundup.